Na mtazamaji wa Ayoma TV, tukiwa nchini Benin na hapa niko Bombo Nixon nikikutana na mashabiki tofauti tofauti ambao wanaishi huko nchini Benin, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas na Simba kupoteza kwa goli 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Bwana, tunakutana na Mtanzania hapa. Kwanza habari yako?
Da, nashukuru sana kaka, niko poa sana.
Leo hii ulikuwa uwanjani bila shaka
Ya, nilikuwepo uwanjani.
namna umeshuhudia mwakilishi wa Tanzania ambaye ni Simba Sports Club.
Ndio.
Pengine matokeo umeyapokeaje ikiwa mara baada ya kupoteza kwa goli 3-0 kutoka kwa ASEC Mimosas?
Matokeo kiukweli ni mabaya na ni tofauti na vile ambavyo tulitarajia, lakini nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club wasivunjike moyo, bado game ipo imebaki. Nafikiri game ambayo imebaki tutakutana na Gendarmerie nyumbani. Nafikiri hiyo itakuwa ni nafasi mojawapo ambayo inaweza ikatupatia pointi tatu muhimu ambazo zimebakia.
Na pengine leo hii kwenye mchezo ukiwa kama shabiki uliona wapi kulikuwa kuna mapungufu na ulitamani pengine kingeweza kufanyika hiki na hiki kuweza kuokoa jahazi ugenini?
Kwa kipindi cha kwanza mistake kidogo ambayo nimeiona ni kwa upande wa beki ambaye ni Inonga. Inonga nafikiri kuna mistake kadhaa alizifanya na ndio maana ASEC Mimosas walipata goli za mapema sana. Kwa hiyo kocha nafikiri angefanya mabadiliko mapema kwa Inonga, nafikiri wasingepata goli za mapema kiasi kile.
Na tukihamia kwa shabiki mwingine hapa, bwana mwana Msimbazi, kwanza pole kwa matokeo, ukiwa na uzi wako hapa naona umeanikiza vya kutosha, lakini haikuwa riziki upande wenu.
Yeah. Sawa.
Pengine matokeo umeyapokeaje siku ya leo?
Matokeo mabaya kwa upande wetu wa Simba sio mazuri sana, tofauti na vile ambavyo sisi tulitarajia. Tulihitaji tufuzu ugenini, ila tumepoteza mchezo na ndio mpira. Tunashukuru wachezaji wametoka vizuri, tutaangalia mechi ambayo inakuja nyumbani, basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutashinda.
Na pengine leo hii Simba imepoteza mchezo, lakini mchezaji gani ama wachezaji gani ambao unaondoka ukiwa unajivunia umeona kiwango bora kutoka kwao?
Simba najivunia wachezaji wote ambao wamepata nafasi kwa sababu usiwezi kumtaja mmoja mmoja, inakuwa siwatendee haki ambao wengine ambao wamepata nafasi ya kucheza. Tumepoteza wote Simba, na mechi ya nyumbani tutashinda wote, ila ndio ninaloona kwa upande wangu sasa hivi ndio hilo.
Bwana, shukrani sana. Pia tukiwa ndani ya Benin tunakutana na mashabiki tofauti tofauti, na hapa tunaye tena Mtanzania akiwa na uzi wake unajieleza kabisa. Habari yako bwana?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi. Leo ulikuwa uwanjani bila shaka.
Nilikuwa uwanjani kushuhudia huu mtanange. Ndio hivyo tena, matokeo kama yalivyoonekana pale, Simba tumepoteza.
Namna pengine Simba leo hii kila mmoja anafahamu kwamba mmepoteza mchezo. Lakini unaiona Simba ikienda kufanya makubwa kwenye mchezo uliobaki wakiwa nyumbani na kuweza kufuzu hatua ya makundi?
Simba kama kawaida tukifika nyumbani pale hatoki mtu kwa Mkapa. Kama kawaida pale ushindi lazima. Kwa hiyo tuna hakika kwamba wakifika kule lazima tunashinda hiyo mechi inayofuata.
Lazima. Namna pengine una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao wako nyumbani Tanzania na kutazama hivi sasa moja kwa moja kupitia Ayoma TV tukiwa nchini Benin?
Wasikate tamaa, hapo ni kupeana sapoti. Siku ya mchezo ambao unafuata tujezane pale wote kwa pamoja, tusherekee. Nadhani kama kawaida yetu tutashinda hii mechi nyepesi sana.
Siku hiyo itakuwa ni sherehe.
Siku hiyo nadhani itakuwa ndio sherehe kubwa zaidi kwa sababu itakuwa mechi kama ni ya mwisho nadhani. Tunamaliza pale tunasherehekea mwanzo mwisho.
Na bwana,
Wasio na wasiwasi, usio na wasiwasi, waje kwa wingi kama kawaida yetu.
na mchezaji gani ambaye huwa anakukosha mara kadhaa ambapo Simba huwa hapo wanakuwa kiwanjani ndani ya dakika 90 na leo hii ameweza kuondoka kifua mbele kwako wewe?
Kwa leo kidogo kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa kidogo kama umebalance sana kutokana na wachezaji jinsi walivyokuwa, lakini naamini mechi ijayo kwa wote kwa pamoja watafanya vizuri.
Bwana, shukrani sana. Ese hayo yalikuwa ni maoni ya mashabiki wa Simba Sports Club leo hii mara baada ya kumalizika mchezo baina ya ASEC Mimosas na Simba Sports Club, mchezo uliokwisha kwa Simba kupoteza kwa goli 3 Dhidi ya 0, ikiwa ASEC wamelipa kisasi kile ambacho walikipata ndani ya dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea kichapo cha goli 3 kama ilivyokuwa hapa. Leo hii kundi tunaweza kusema limeshikana kweli kweli. Anayeongoza na aliyekuwa chini kabisa ya kundi tofauti yao ni alama moja moja, hawajapishana sana. Mchezo wa mwisho ndio unatarajiwa kwenda kuamua nani anapata nini, nani anaondoka na nini. Nikiripoti kutoka nchini Benin, mimi ni Bombo Nixon wa Ayoma TV. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu kuendelea kupata kile kinachojiri kutoka hapa nchini Benin. Na hii ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo, kuna matukio ambayo yanafuata nje ya uwanja ambayo tutakuletea exclusive pamoja na matukio moja baada lingine yanayozidi kuendelea hapa nchini Benin mpaka pale tutakapotamatisha safari ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kurejea nchini. Bombo Nixon tena, Ayoma TV. Asante, alamsiki.